Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema serikali itaendelea kuboresha mifumo yake ya hali ya hewa ili wananchi waendelee kupata taarifa za hali ya hewa kiusahihi zaidi. Mhandisi Kamwelwe ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani inayotokana na kuanzishwa kwa shirika la hali ya hewa duniani.
Mpaka sasa serikali tayari imenunua rada mbili za hali ya hewa ambazo zimewekwa Dar es Salaam na Mwanza. Rada nyingine tatu zinatarajiwa kuwekwa Mtwara, Mbeya na Kigoma na ziko katika hatua za ununuzi. Ni dhahiri kwamba huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania zimeendelea kuongezeka viwango vya ubora ikiwa ni pamoja na usahihi wa utabiri na hivyo zinafaa kutumika katika sekta mbalimbali za maendeleo hapa nchini.
Nao wadau mbalimbali wanaozitumia taarifa za hali ya hewa kila siku katika kuendesha shughuli zao wameeleza namna taarifa hizo zitakavyowasaidia na kuwaletea ufanisi mkubwa katika kazi zao.
Kwa hiyo huduma hizi za hali ya hewa zimekuwa zikitolewa na mamlaka zinazohusika na zoezi hilo ambalo katika nchi yetu ni mamlaka yetu ya hali ya hewa, na wamekuwa wakitoa huduma hizi kwa ufanisi mkubwa, na ndio maana usafiri wa anga umeweza kuwa una ajali chache katika nchi yetu, ni kwa sababu ya huduma yao ambayo.
Takwimu za hali ya hewa zinatusaidia zaidi katika uzoezi la ujenzi wa viwanja vya ndege. Kuna majira ambayo tunaweza kupaswa kufanya ujenzi, lakini wakati mwingine tunalazimika kusitisha kulingana na taarifa ya hali ya hewa.